Mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gathungu sasa ameibua maswali mengi kuhusu hazina ya Hustler iliyozinduliwa na serikali zaidi ya mwaka mmoja unusu uliopita. Katika ripoti yake, Gathungu anasema zaidi ya shilingi bilioni 32 zilitolewa kama mkopo kufikia Juni mwaka jana, ila zaidi ya shilingi bilioni 10.9 zilizotolewa hazikuwa zimelipwa. Baadhi ya sababu za hali hii zikiwa mifumo isiyoeleweka ya kuhakikisha fedha hizo zinalipwa, mbali na usimamizi usiofaa wa hazina hiyo.
I now officially launch the Hustler.
Hazina ya Hustler ilizinduliwa na serikali mnamo Disemba mwaka 2022, hii ikiwa mojawapo ya miradi iliyopigiwa upatu zaidi na serikali ya Kenya Kwanza punde tu baada ya kuapishwa. Na sasa mkaguzi wa hesabu za serikali Daktari Nancy Gathungu anaibua maswali kuhusu usimamizi wa hazina hiyo. Gathungu akisema stakabadhi zinazopasa kuwasilishwa kwa ajili ya ukaguzi wa hesabu za hazina hiyo hazikutolewa, na hivyo imekuwa vigumu kuwa na taarifa kamili kuhusu fedha zilizoko kwenye hazina hiyo ya Hustler na jinsi zilivyotolewa kama mikopo. Katika ripoti yake ya Juni mwaka 2023, Daktari Gathungu aligundua kwamba zaidi ya watu milioni 17.8 waliomba mkopo kutoka hazina ya Hustler na kupokea jumla ya zaidi ya shilingi bilioni 32. Na kufikia mwezi huo wa Juni mwaka 2023, miezi 7 baada ya kuanzishwa kwa hazina hiyo, zaidi ya shilingi bilioni 10.95 hazikuwa zimelipwa na waliokopa. Daktari Gathungu anasema ukaguzi wa data ulionyesha kuwa mikopo 424 ya jumla ya shilingi 405,445 haikuwa na nambari ya usajili, na kwa sababu hiyo hakuna njia yoyote ya kuthibitisha iwapo pesa hizo zilitolewa au la. Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa watu 11,213 waliochukua mikopo walipewa jumla ya shilingi milioni 161.9 kabla ya wao kulipa mikopo waliochukua awali. Mbali na hayo, akaunti 129,315 za jumla ya shilingi milioni 81.6 zimefungwa, ila hakuna stakabadhi za kuonyesha iwapo fedha zilizochukuliwa na akaunti hizo zililipwa. Kulingana na mkaguzi wa hesabu za serikali, hakuna maelezo kamili yaliyotolewa na usimamizi wa hazina hiyo kuhusu suala hili. Mbali na hayo, ripoti pia inaonyesha baadhi ya nambari za usajili zilitumika kuchukua mikopo zaidi ya mara moja. Nambari 867 za usajili zilitumika mara kadhaa kuchukua mikopo ya shilingi 477,928. Hii ikionyesha kuwa mfumo wa usimamizi wa mikopo una hitilafu. Taarifa hii ya Daktari Nancy Gathungu ikiibua maswali kuhusu mojawapo ya miradi muhimu ya serikali ya Rais William Ruto, huku hazina hiyo sasa ikigubikwa na hali ya tiati, maswali yakiibuka kuhusu jinsi fedha zilizotolewa na ni vipi fedha zilizotolewa kama mikopo hazikulipwa.